Mungu. Hii ni sehemu ndogo sana ya klipu ndefu ambayo nitakayoiposti kwa YouTube inayosema hasara ya mila zetu. Nitataka kwanza nitoe tofauti kati ya mila, mila ni utamaduni, kati ya utamaduni na asili. Asili ni nini? Asili ni chanzo cha kitu fulani ama chanzo cha mtu. Asili ndio ile ambayo inaitwa natural. Natural ya kitu fulani ni hivi. Kwa hiyo asili na tamaduni. Tamaduni ni nini? Tamaduni ni namna mwanadamu anavyobadilisha lifestyle kutokana na mazingira. Yaani unaitwa Marekani, lazima uishi kama Marekani, unaishi Mbembe, lazima uishi kama Mbembe. Hivyo ndio ambacho kinaitwa culture. Sasa naomba niongee kwamba asili zetu nyingi hizi, tamaduni nyingi hizi ambazo tunazishikilia sio sahihi. Asili ya mwanadamu ni nini? Je, ni kwa sababu umezaliwa Mbembe? Ni kwa sababu umezaliwa Marekani? Ni kwa sababu umezaliwa Kenya? Ni kwa sababu ulizaliwa Tanzania? Asili ya mwanadamu, Biblia imesema kila kitu asili yake imetoka wapi? Kwa Mungu. Mwanadamu wewe unayeishi wewe ni matokeo ya kikao kilichofanyika mbinguni. Kwa hiyo wewe ni roho. Wewe umetoka mbinguni, haujatoka kwa mama yako na baba yako. Wewe umetoka mbinguni, hujatoka kwa mama yako na baba yako. Kwa hiyo asili yako wewe ni mbinguni. Asili yako wewe ni Mungu. Kwa sababu chanzo cha wewe kuwepo ni Mungu. Soma Mwanzo 1:26 kwenda 27. Chanzo chako wewe ni Mungu. Na kama wewe haitoshi, Zaburi ya 24:1 hadi 2 anasema vitu vyote, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo na wewe pia ni mali ya Bwana. Wewe sio mali ya mama yako, wewe sio mali ya ukoo wako, wewe ni mali ya Bwana. Chanzo cha wewe kuwepo duniani ni Mungu. Kwa hiyo asili ya kila mwanadamu, kwanza kabisa tunapokoseaga, asili yangu ni Mbembe, asili yangu ni hivi, asili yako sio Mbembe, asili yako ni Mungu. Wewe ulitoka mbinguni. Mimi nasemaga mimi nilipitia tu kwa wazazi wangu, nilipitia tu kwa mama yangu, na kwa sababu njia ya kuingia duniani ni kupita tumboni, kwa hiyo lazima nipitie huko tu yani. Yaani ni kama njia tu, lakini huwezi ukasema wewe ni wa njiani. Huwezi ukasema ni wa njiani. Huko huo ni njia tu ya kukuingiza duniani. Mama yangu ilikuwa tu ni njia ya mimi kuingia duniani, kwa sababu hapakuwepo njia nyingine yoyote. Hakuna mtu ambaye alitokea duniani. Yaani Adamu aliingizwa duniani kwa njia ya udongo. Udongo ndio ambao ulimtokeza Adamu. Na wengine wote wakaanza kutokea ndani ya wanadamu wengine. Kwa hiyo mwanamke ni njia tu inayosababisha nini mtu aingie duniani. Ni kama vile njia ya watu kuingia Marekani ni ndege vyo unafika mpaka Marekani. Haina maana kwamba wewe ni wa mndege. Wewe bado ni wa Afrika, lakini uliyekuja Marekani kwa njia ya ndege. Kwa hiyo asili yetu ni mbinguni, bati tulitoka mbinguni kuja duniani kwa njia ya nani? Ya mwanamke. Wewe jua tu hivyo. Sasa najua hivi ni vya level ya juu zaidi, niko kimwili sana sawa, ila asili yako wewe ni kwa Mungu. Asili yako wewe imetoka kwa Mungu. Asili yako kabisa wewe ni mbinguni. Wewe ni wa Mungu. Ndio maana Mungu unasikia anasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ni sura gani? Utakatifu. Kwa asili yako ni utakatifu, ni lifestyle ambao wanaishi mbinguni ndio ambao lazima uishi hapa. Sasa hapa tukaja tukakuta mamlaka nyingine, shetani anataka sasa kutubadilisha, atufanye sisi asili yetu ni hii hapa. Sio hiyo. Sasa hapa kukocha ndo shida. Tamaduni, namna ya kuendesha watu, mila. Sababu duniani hapa tumekuja tumekuta vimila. Kuna watu ambao tayari wameshajiwekea mila yetu sisi Wabembe, mtoto wetu akiolewa tunaenda kusherehe, tunacheza viuno, tunarudi nyuma, tuna mjeleo anawetoa mwana wako njoo. Sawa, hiyo ni mila yenu, mnaita ni mila, kocha ama tamaduni, mnaita hivyo. Ungejua tamaduni yako ni gani? Ungejua. Mbinguni wanasifu na kuabudu, wanaimba. Kama ungesema tamaduni yako ni ipi, ungeanza kusifu na kuabudu kama ungejua. Ila hizi tamaduni zingine hizi, mtoto akiolewa mnaenda kucheza kwenye masherehe, ndio mnaita ni tamaduni ya Wabembe. Hiyo sio. Hiyo sio. Kwanza nikwambie neno la ovyo sana. Wazee wengi wa Wabembe wanaita Bashi Lambo, Mlambo ni mtu, Bashi Lomona Lomona ni mtu, Bashi sijui nani wengine, Bashi Mwenda Mwenda ni mtu. Swali langu la kuuliza, hawa Bashi Mwenda hawa, Bashi Lambo, Bashi fulani balikuwa ni watakatifu hao wazee? Kwa sababu wote hao ni wazee ambao wote wametuacha. Wote hao ni wazee. Lakini je, walikuwa ni watakatifu?
Wazee walikuwa wachawi sana hawa. Mpaka mtu aje ashike ukoo, ujue alikuwa ni mchawi huyo. Sasa sisi wote tunaingia kwenye umoja wa uchawi. Mimi simo. Mimi msinitii kwa vyovyote vile. Mimi msinitii. Mimi simo, mimi simo, mimi simo. Niko peke yangu simo. Mimi najua nimetoka mbinguni, asili yangu nimetoka kwa Mungu, lakini pia tamaduni zangu mimi ni kusifu na kuabudu tu. Sina mengine. Bashilwa, Bashilambo, sijui Bashilambo, Bashinani, Kibembe tatizo sana. Ndio maana mimi waga napenda kujifundisha lugha zote kwa sababu najua asili yangu sio eti mimi ni Mbembe tu, asili yangu ni vyote. Uliona Yesu alihubiri Injili tu kwa watu wa kabila lake? Alijiita nani Yesu? Nyie ndio mlimuita. Ulisikia Yesu alijiita ni nani? Alijiita mwana wa Daudi yeye. Mlimuita nyie. Yeye hakujiita. Jamaa alikuja tu, alijua mimi asili yangu nimetoka mbinguni na kuja hapa duniani kuabudu na kuokoa watu. Alijua tu hayo. Hakujua mama yake, ndio maana walipomfuata, baba yako na mama yako wanakutafuta. Nani baba yangu mimi? Mama yangu mimi? Ni hao wanaonisikiliza. Hayo mengine achaneni nayo. Nataka niongee nini? Mila nyingi za Kibembe. Mila nyingi za Kibembe zinatutoa tu kwa Mungu. Kwa sababu hizo mila zinaleta chuki kati ya watu na watu. Tunachukiana, tunatukanana, tunauana. Kwenye makanisa kuna ubaguzi leo. Kwa nini? Kwa sababu ya mila, tamaduni. Mnajua asili. Huyu ni nani? Ametoka wapi? Ale mwana wa Bashibeni, ale mwana wa Ole. Hata tena kwa kuoana, mkienda kuoa, ale mwana wa Bashibeni. Ikiwa tu Bashi ambapo walichukianaga, bei inapanda. Ama uone mwana tashi konjwe na babu. Kwa hiyo hapo ndo mtu fulani akacomment, watu fulani kama watatu wanne wakaandika kwenye box yangu kusema mila haina tatizo. Fikiria vizuri we kiumbe wa Mungu. Fikiria vizuri. Mimi siongei tu kwa sababu nimelala tu na kuamka kama nimesoma Biblia. Mimi nasema kwa sababu Mungu alikusudia yazungumze sasa. Tunachukuliana tu kawaida, likizazi lenu ili la ovyo, mnahubiri minjili ya kipumbavu hii. Mnakuja mnaanza nani? Mnaanza kuongea vya kuzungumza. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee mila zetu. Wazee wengi. Wazee wengi, huyo fulani ambao mnajiita, unakuta kabila nzima inajiita Bechito le bashi fulani. Huyo fulani alikuweje? Kwa sababu nyewe mjue tu mkijiita washi fulani lazima mchukue tabia ya yule mtu. Ndio maana wengi ni wachawi. Ndio maana wengi ni wachawi. Ndio maana wengi mna chuki, huyo fulani walikuwa na chuki na fulani mwingine. Kwa sababu mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu ni mmoja, kinachotutenganisha ni mazingira. Ndio maana watu wote wakiokoka uaga pia wanarudi tena wote tena wanakuwa tena wamoja. Hiyo ndo asili yetu sasa. Hiyo ndo asili yetu. Asili ya mwanadamu ni kutoka mbinguni, na tamaduni ya mwanadamu ama mila ya mwanadamu alitakiwa awe anaabudu hayo tu na kutenda wema na kuwa mtakatifu. Hayo tu ndo ya mwanadamu. Haya mengine yote ya bashi fulani, kuna sherehe, kuna kilio, twende tucheze, sijui twende tufanye hivi bila ba, sijui hivi. Wote ni uchawi, ni upagani. Na ndicho ambacho wazungu walikuja watutoe. Kwa hivyo leo tunaweza sema mzungu alituletea Biblia ili atuharibu. Mzungu ni kweli anaweza kuwa ameleta Biblia kwa ila mbaya. Biblia hii haikuwa na makosa. Makosa yako kwenye teolojia ambayo ni elimu ya Biblia. Biblia hii ukisoma ina makali yake yale yale, asili yake ni ile ile, maneno haya ni yale yale yalitumika. Shida ni tafsiri, walimaanisha hivi. Sasa wazungu hawajaleta Biblia kwa sababu eti sijui wanataka tu watuibie. Wazungu waliona bado tunaabudu vitu vya kipumbavu, kwa sababu bado tulikuwa tunaabudu babu zetu, tunaamini mababu sijui mababu manini, wakati tunasema yote tufanyayo tufanye kwa jina la Yesu Kristo. Wakatuletea Injili, wakasema hii jamaa haijajua Injili, wakatuletea Injili, na ndio ambayo sisi tulipokea na tunaishi salama. Wengine walipokea wanaishi salama, unabaki tu wewe na babu yako huyo. Yesu asifiwe. Ukoo wetu, tamaduni zetu, sheria za kwetu. Sheria gani hizo ndugu? Sheria ya Mkristo ni hii hapa, Biblia ndio tulifaa tufuate hii. Biblia hii, Biblia hii, Biblia hii. Na kabla ya Biblia walifuata sheria. Mungu alitokea mtu akamwambia wape watu wangu maelekezo haya. Hawakuwa na hivyo vya mila, watu fulani, kabila ya hivi, kabila ya hivi, kabila ya hivi. Yesu asifiwe. Vilianzia tangu huko. Nataka niongee nini mahali hapa? Hata kama watoto wa Yakobo walikuwa makabila sijui 10 na ngapi, uliona walibishana bishana kama nyie? Uliona waliabudu mababu zao? Walikuwa kweli na makabila, lakini walimwabudu Mungu. Nyie tu mnakuwa ovyo, yani kabila yetu ni hivi. Mi kabila mingi, misheria mingi imepishana tu na Biblia na Mungu mwenyewe, napishana na utu. Wengine eti sheria yao ni kuvaa uchi kidogo, wanaacha kiwazi, eti ndo mila ya wanani wale wa Kenya wale. Tutasijua nani, wa Masai. Vaa utu tu, vaa utu. Na vaa upumbavu wetu tunaita mila.
Mwanadamu ni utu, kazi ya nguo ni kusitiri, na mwanadamu ulifaa uchukue sura ya Mungu wala sio sura ya tamaduni zenu hizo mnazoita. Biblia hii ilikuja ili ituambatanishe wote tuwe wamoja. Ndio maana kuna jina moja la Ukristo tu ambalo tulifaa kuambatana nalo na tuende mbele. Kristo asimame nawe. Full clip iko kwenye YouTube, utakwenda kuitizama. Amen.